Niongeze. Wacha nikwambie EDPP, ODPP office. Haki yetu. Yeye watoto watu wengine, asimislead watu. Yeye ni mama, kwa nini anadhulumu watu? Piga picha utuweke kwa mtandao.
The office of the ODPP Bungoma is not executing their duty and is being a stumbling block in the fight against corruption, stalling and interfering with the war against corruption by withdrawals of graft cases and collaborating with individuals facing serious corruption charges, potentially sabotaging the nation's anti-corruption efforts and issuing directives to investigate the complainant rather than the accused. We found the head of ODPP Bungoma, Ms. Nyambura Mwaniki, decision way wanting and an obstacle to curb crime in the county. This corrupt decision have denied the community who depend on the association for their basic services such as health, education, social programs, justice, and other basic needs.
Kuna mayatima ambao wanategemea Muslim Association kuwapa mkono wao wapate lishe. Kuna wajane ambao wanategemea Muslim Association iwape mkono waelimishe watoto wao. Kuna watoto ambao wako kwenye vyuo vikuu wanategemea basari kutoka kwa Muslim Association. Kila kitu kimekwama kielimu na kimaisha kwa sababu ya hiyo ofisi moja. Hatutakubali kwamba haki iko wazi na wewe utumie mamlaka yako kukanyaka haki ya umma. Kama kazi imekushinda, unauliza wajuzi wa kuonyeshe kazi gani inafanyika.
Yes, I want to address the ODPP office Nairobi. Huyu Nyambura ni mfanyikazi wenu, hatumtaki, you come mumchukue. Hatumtaki, mlete mtu mwingine asimamie hii kesi. Ameficha file, we want to know why anaficha file. Na sisi account tunafungiwa na ofisi ya ODPP Nairobi. You should take responsibility. Huyu ni mmoja wenu.
Hii 7.2 million tunaitaka. Nyambura ODPP office Nairobi, ODPP office Bungoma. Mnatakana mjue kitu moja, hata sisi Waislamu hatupangwingwi. Hatupangwingwi pia sisi. Na huwezi kula pesa na unyamaze. Wewe ni mama, mama unakula haki ya mayatima, haki ya wajane, haki ya wanawake. Wewe ni mama mgani unakula haki ya watu?
Kwanza amegeuza ofisi yake imekuwa kangaroo court. Yeye mwenyewe amefanya kazi ya polisi imekuwa ngumu. Polisi wakishika mtu, yeye anachukua na analetea hongo, wanakata kesi. Tumesema hatutaitoka hapa, tutapiga maandamano kila siku mpaka tu make sure Nyambura ametoka.
Tunataka kuambia ODPP kazi ikimshinda nyumbani is the best kwa watu kama hawa. Polisi wetu wa Kenya wanalaumiwa kila kuchao kwamba wanafanya kazi mbovu, lakini wanafanya kazi iliyo nzuri, wakikesha usiku na mchana kutafuta wahalifu. Wakifikisha wahalifu kotini, ODPP anakuja na withdraw hizo kesi. ODPP, tabia hii tunaomba uiache.